Zelensky wa michongo michongo, oh, sitaki mazungumzo na Vladimir Putin, labda aondoke madarakani. Mpango uliopo ni kuishusha Marekani kama taifa kubwa duniani. Kwa vikwazo ambavyo Urusi amewekewa na Magharibi, basi hivi tunavyoongea Urusi angekuwa hana hali na hana hamu. Lakini mnakumbuka niliwahi kusema kwamba siku zote usiingie vitani kama huna washirika. Lakini Urusi ana washirika wakubwa wawili. India ni mshirika mkubwa wa Vladimir Putin, na India amenunua mafuta mara tatu zaidi aliyonunua mwaka jana kutoka Urusi, na hii imemfanya Urusi aendelee kudunda mpaka hii leo. Maana ukaribu wa Urusi na India ni udugu wa kudumu, na India lazima awe karibu na Urusi kwa sababu ya Uchina. Mshirika mkubwa mwingine wa Urusi ni China, ambaye ni moja ya taifa ambalo linatumia mafuta mengi zaidi ulimwenguni kuliko hata Marekani, na Uchina umenunua mafuta mengi zaidi. Lengo ni kulinda uchumi wa Urusi, hivyo Urusi imesimama kwa sababu ya China na India. Ndiyo maana niliposema zama za Marekani zimeisha, watu huwa hawaelewi. Lengo la Urusi ni kuangusha utawala wa Marekani na lengo la China ni kuangusha Marekani kama taifa kubwa ulimwenguni. Ndiyo maana Marekani ametegwa pale Taiwan, na siku Marekani akijichanganya ndani ya Taiwan ataisoma namba kwa Kirumi. Wanasema ya kwamba mlamla leo jana kala nini? Marekani anaenda kuporomoka na dola inaenda kuondoka sokoni muda si mrefu. Hatua ya mwisho ambayo Marekani amebakiwa nayo kulinda uchumi wake ni kuingia vitani. Lakini nje ya hapo Marekani ameishiwa mbinu, na kama ni mgonjwa basi Marekani anaingia ICU. Marekani anatumia nguvu kubwa sana kulinda uchumi wake, lakini maadui zake wameshausoma mchezo mchafu wa Marekani, hivyo hakuna namna tena. Na Marekani kwa sasa anatumia pesa nyingi kuisaidia Ukraine, lakini anajua fika ya kwamba hatafanikiwa kamwe. Zaidi ya hapo ni kupoteza mabilioni ya dola. BRICS wanataka kuiondoa dola ya Marekani sokoni. BRICS wanapanga kumwondoa Marekani kama taifa kubwa ulimwenguni. BRICS wanataka kuua ushawishi wa Marekani ulimwenguni. BRICS wanataka kumwondoa Marekani kama taifa lenye teknolojia kubwa ulimwenguni. BRICS wana mpango wa kuanzisha benki yao na kuachana na benki ya manyang'au. Na kama mtu alikuwa hafahamu ni kwamba kuna njaa nchini Marekani. Mwaka wa pili kuna ukame mkuu nchini Marekani. Uchumi wa Marekani upo katika hali ya mgonjwa kubembelezewa kunywa uji. Bahati ni kwamba wote tunashuhudia kuporomoka kwa Marekani kama taifa kubwa ulimwenguni. Maisha yanaenda kasi sana, ndiyo maana Waswahili wanasema ya kwamba daktari kaolewa na muuza majeneza. Na kulingana na taarifa za Pentagon ni kwamba Ukraine hawezi kushinda vita dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezungumza katika kikao cha NATO mjini Madrid, na haya ni mambo makuu yaliyojitokeza katika hotuba yake. Ukraine inahitaji silaha zaidi, hususan makombora ya kisasa, ili vita visiendelee kudorora kwa muda mrefu. Yaani Zelensky amekuwa kama kahaba, yeye kila siku anataka hela. Sasa nikwambie, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameapa kuwatimua Warusi kutoka kwenye maeneo yote ya nchi yake na kuitaka NATO kuharakisha kuwapo wanachama katika muungano huo wa kijeshi. Baada ya Urusi kutangaza rasmi kuchukua mikoa minne ya Ukraine, Uingereza na Marekani zimetangaza kuiwekea Urusi vikwazo vipya. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Nikwambie, karibu upate maarifa ambayo hukuwahi kufundishwa mahala popote juu ya Afrika, ardhi ya mababu zetu. Karibu upate kitabu chako cha Afrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kwa bei ya mtoto wa mkulima. Yaani lipa kwa namba 0762155025 na 0787145265. Asante.